Wana wa Mungu tumeshinda. Natumaini huko ulipo nawe umeitikia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo nataka nikuletee ndoto ambayo inawezekana umeota au hujaiota, lakini nataka nikupe tafsiri ili iweze kusaidia kama utatokea umeota, au inawezekana umemuota pia mtu mwingine. Umeota kuhusu familia yako, mtu wa familia yako, rafiki yako, jamaa yako, ukawa umelala ukamwota huyu mtu anatembea kwenye bustani nzuri, na hiyo bustani ina majani ya kijani mengi, alafu yanakuwa hayana mwisho, yale majani ya kijani ni kama ukoka. Alafu ukaota huo ukoka uko na maua mengi sana, ukaota huyu mtu yuko katika hilo eneo na anafurahia sana. Nini maana ya hii ndoto? Hii ndoto ina maana nzuri sana. Inaonyesha mtu huyu ataingia kwenye msimu wa mafanikio, ataingia kwenye msimu wa kufanikiwa katika eneo lake la uchumi, katika eneo lake la mahusiano, katika maeneo yake mengi. Inaonyesha anaingia msimu wa mafanikio. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ni kumwombea huyu mtu yale mafanikio yanayoonekana katika ulimwengu wa roho yadhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama. Sawa sana kitabu cha Waraka 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Maana yake kama roho unavyofanikiwa. Kwa hiyo ukiwa umemwota anatembea kwenye bustani ya kijani, maana yake huyu mtu ataonyeshwa na mafanikio yanakuja mbeleni katika ulimwengu wa roho. Sasa yale mafanikio yaombe aje katika ulimwengu wa damu na nyama, na itadhihirika na utaona matokeo makubwa kwenye ndoto yako. Tumeshinda.